Kuna watakao niponda nikiongea na mama aturudishe Makonda. Yeah.
Ticha Konde akiwa na Mabantu, ngoma inaitwa Unapunguza Utamu, ikiwa ni remix imetoka leo, jambo ambalo wingi limewashangaza. Harmonize amerekodi saa ngapi na ameshuti saa ngapi, licha ya kuwa na ratiba iliyokuwa busy sana, lakini mwisho wa siku video hiyo imeweza kuachiwa official katika akaunti ya Mabantu, huku watu wengi wakiujiliza Harmonize kwa nini ngoma hii hakuweza kuiposti katika akaunti yake licha ya mabaharia wingi wakiwa wanafanya hivyo. Nitakupa sababu kwa nini Harmonize amewaachia Mabantu kuweza kujikuza kupitia jina lake la msanii Harmonize. Ngoma inaanza, Harmonize yuko na jeshi lake ambalo inaonekana kana kwamba wameasi na kuanzisha gang ya, huku Harmonize akaonekana kama kiongozi wa kuasi gang hilo, huku akivalia kofia ya cowboy. Kama ufahamu, kofia hizi hutumia sana watu ambao wameasi kwa kujificha sura zao wanapoongea, huku Mabantu wakiwa kama viongozi wakubwa wakimlinda msanii Harmonize. Ukiangalia hii ngoma, Harmonize na wengine wote ambao wamemzunguruka wamevaa combat. Sasa jichanganye, vaa combat hizi alafu upite eneo la jeshi. Mwenzako amevaa kwa sababu mwenyewe anajiita ajeshi. Tusiongee sana, Harmonize anaanza kwa kusema hivi: wacha machao waongee, wakiteleza musiwapakazie. Kila mtu anafahamu kwamba juzi kati hivi Mwijaku aliweza kwenda kwa msanii Diamond Platnumz kwa Wasafi na kuweza kupromoti beti ambayo wameanzisha Wasafi ya kuweza kubeti. Sasa Harmonize issue hiyo amechukulia ya kawaida sana, huku akisema kwamba Mwijaku ni mtu ambaye anamheshimu na mtu ambaye amekuwa akimsapoti sana. Jambo hilo limekuwa likirushiwa dongo sana Harmonize kwa kuambiwa kwamba amesalitiwa na Mwijaku, huku Harmonize akisema kwamba wacha machawa waongee, wakiteleza msiwapakazie. Hapendi watu wampakazie kaka yake Mwijaku. Pia Harmonize kuishi hapo, huku akiwa amevalia nguo za combat, akaendelea kusema hivi: niko na Brianna, usiniulize kuhusu Kajala. Hapa ametahadharisha media mbalimbali kwamba kwa sasa hataki tena kuulizwa kuhusu ishu za Kajala. Sasa aulizwe ishu za Brianna, kwani ndiye mpenzi ambaye anaonekana kuwa naye kwa muda huu. Watu wengi wakati ngoma inaanza, kuna mwanamke ambaye alikaa nyuma ya msanii Harmonize. Watu wengi wakisema kwamba huyu mwanamke ni Brianna, lakini huyu sio Brianna, ila anataka kufanana kama Brianna. Mwanamke huyu ni huyu hapa, ni moja kati ya video vixen ambaye amekaa na kuvalia nguo za combat. Kwa hiyo huyu sio Brianna. Ngoma hii mwanzo hadi mwisho Harmonize hakuonekana na Brianna, bali anaonekana peke yake tu. Harmonize hakuweza kuishia hapo, pia aliweza kupiga dongo kwa upande wa pili ambao umekuwa ukimchukia sana. Harmonize anasema hivi: wenye chuki wacha wachukie, mimi ndio nazidi kutoa matangazo na habari kwamba iko siku watatambua jeshi na gang yetu ndiyo ipi. Huku Harmonize akaendelea kumwomba Mama Samia kwamba amrejeshe Makonda, kwani mji umepoa sana. Kwa mara ya kwanza Harmonize ameonekana kuvaa nguo mwanzo hadi mwisho. Usinielewe vibaya, kwani Harmonize ameeleweka kuwa japo location moja aonekane kuvaa bila ya shati, lakini Harmonize ameonekana mwanzo hadi mwisho katika ngoma hii ameonekana amevaa nguo. Ngoma ambayo inazidi kufanya poa sana katika platform kubwa kubwa ndani na nje ya Tanzania. Unaipa asilimia ngapi wewe ambaye unaendelea kuisikiliza ngoma hii? Nachokuomba udrop comment yako chini, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Thank you. Channel ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya The One Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube, utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza.